Us in that song, and we raise our hands high, our fists high, because this is the moment of liberation. It will not happen another day. It will happen now and in this regime. Where is the band? Niko njaa na siwezi karanga.
Sitasimama maovu yakitawala. Sitasimama maovu ya
Niko broke hata sina nyumba. Hohe hahe.
Shagala bagala. Maovu ya sita. MCS Chameleon, ukitaka ujue ako na mbio, we tazama lori imepiga honi pale, unaona venye kanakimbianga. Tumekuwa na watu ambao wamekuwa kama kinyonga, wakisema tu wanatufuatilia mambo yetu. Lakini kuanzia leo, wacheni niwaambie kuna mtu atakimbia. Si ndio? Waheshimiwa, sisi mambo ambao tunaitisha si mambo ya kibinafsi. It is the reality. Ni ukweli wa maneno. Mi nikisema mshahara yangu hata utalia na mi nitaanza kulia. Na sitaki nianze kulia sababu mi ni MCA. Lakini ukweli wa maneno, waheshimiwa, tumeumia, tumekuwa na shida. Nilikuwa naongea na mheshimiwa Bishop akituambia kuna MCA hapa sasa anaendesha taxi. Na alikuwa MCA na anaendesha taxi. Mimi najua mwingine sasa anaendesha matatu MCA, na hauko mbali kuendesha matatu. Hauko mbali hata kuendesha tuktuk Mombasa. Kwani what will stop you? Ni nini itakuzuia? Waheshimiwa, hapa wale ambao wamerudi, they are less than 10% ambao wamechaguliwa tena. Shida si sababu watu hawakupendi, shida ni sababu wakati utakuwa ukiitisha kura utakuwa na pesa. Let that reality sink. Hautakuwa na pesa ya kupanga watu, hautakuwa na pesa hata ya kuweka horn speaker. Sababu mimi ni MCA, sitaki kuongea. Nasema hivi, wakati nitamwalika msaidizi, tuendelee, tuingie. Alafu tukitoka kwa hii kuongea tumebakisha watu wawili, si ni setting face. Then tuingie nyinyi muongee, sababu nyinyi ndio waamuzi. Si ndio? Hataki kitu isemekane imeanzia na fulani. It is us. And if you've seen the program, we are going to change this from a congress to a house. Na tutapitisha mambo hapa. Na tutasema resolution zetu. Na tutaweka itikadi. Na wacheni niwaambie, ile mambo tutaweka itashtua watu. We are very serious. We are very serious. Oh, very serious. Na ukituangalia sisi ni watu serious. Ambia mwenzako sisi ni watu serious. Thank you. Welcome, Mheshimiwa.
Asante sana. Naona waheshimiwa wako tayari. We should put the question. Speakers wako hapa, tumalize hii mambo, si ndio? Aya, lakini wacha tumalize, tuko karibu kumaliza ndio tuweze kusikia pia maoni yenu. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Bishop, Mheshimiwa Anthony akuje atuongeleshe. Asante.
Niko njaa.
MCA power. MCA power. Tuweke mkono juu tafadhali. MCA power. MCA power. Mimi sijui kama nitafikisha usemi wangu wa Kiswahili kama ndugu yangu Makanga ama mtoto wa single mother, lakini nitajaribu. Mimi huwa siongei kwa sauti sana, lakini leo nitajaribu. Nimesikia MC wetu akisema maneno ya kuwa dereva wa bodaboda. Personally, mimi nimechaguliwa, hii ni mara yangu ya tatu. Mimi na huyo mzee nimesikia pale ameniacha kidogo tu na kuwa counselor. Ningetaka kuwakumbusha ya kwamba mshahara yako ikiwa shilingi 86,000, leo hii dola ni shilingi 136. Mshahara yangu Mwaka wa 2013 ikiwa 123, dola super ilikuwa 88 shillings per liter, mshahara ilikuwa 123. 2017 super ilikuwa 113, mshahara ikiwa 144. Mshahara yangu leo ikiwa 86,000, super is 179.3. So lazima tuache mchezo, si ndio? Nimesikia amesema kuwa dereva wa bodaboda, na bodaboda tunawapenda na tunawaheshimu, ni kazi hata sisi tunaweza fanya. Uber driver, the most disheartening thing I have seen as an MCA, I have two colleagues who actually called a meeting of their families after losing elections and dissolved their families. Mtoto aende zake, mama aende zake, na yeye akaweka mizigo, alikuwa MCA Nairobi, akarudi mashambani. True story. Two of them. True story. I know a watchman, hakutaja. I know a watchman who was a mheshimiwa in Nairobi. And in the very latest scenario, Nairobi hii tunaandika watu wa kufagia mabarabara na kufanya kazi ya mkono. Watu 3,000 through the executive. Na nimepata SMS ya one of the former MCAs wale walitoka last year, anataka hiyo kazi. It is not easy. It is not easy. I was trying to calculate our mortgage and our car loan, which is a total of 5 million. You are supposed to pay that 118,000 for a full 5 years with your 86,000 shillings salary. So hata hii mortgage na hiyo car loan ni ya uongo, kwa sababu bila mshahara yako hiyo mshahara huwezi fanya nini? Huwezi lipa. Yangu nitaongea maneno tofauti ya autonomy of the county assemblies. County assemblies should be autonomous. Autonomy being self-governing. The biggest threat to democracy, the biggest threat to devolution is the lack of the autonomy of the county assemblies. And I want to give you three cases in point. I want to give you the case of Embu in 2013, wakati MCAs wa Embu walipigana na governor kidogo. Na before niwaeleze hiyo, ningetaka kueleza process ya assembly kupata pesa. Process ni the clerk is supposed to request the treasury for money. For that money to be released, the CEC Finance, who sits in the cabinet of the governors, must approve. Akishaweka request yake, lazima CEC Finance aende apitishe na apeane form inaitwa Form C, so that you are paid your salary, so that the running expenses of the assembly is released from the executive. Pesa ipitie executive, alafu ije wapi? Kwa assembly. Nimetoka hapa nikaongea na Francis Wambua ambaye ni chairman wetu, na nikamuuliza last year MCAs wangapi waliweza kuretain viti zao. Akaniambia it is 6 out of 70, 8.5%. Do you know why? That in the year 2017 kulikuwa na shida pale katika bunge ya Machakos. Wakazozana na gavana wao wakati huo, na gavana akashikilia hiyo pesa for 6 good months. They had no salary. The assembly could not even pay for water to drink for 6 good months. And that is why we say the assemblies must be autonomy. Pesa ni yetu, tupewe direct kwa county assembly so that we use the money for oversight and whatever process we need in the assembly. The situation was so bad that on the 2017, the High Court ordered the release of 79 million owed by the county executive to the County Assembly of Machakos. It is very, very sad. What the governor said that time, that he was quoted that he could not approve the county assembly budget. He could not approve the county assembly. Kazi ya kuapprove budget ni ya nani? Ni kazi ya MCAs, bestowed in the Constitution of Kenya article, I think article amu la kuapprove budget ya Machakos County Assembly. We must demand that the assemblies must be autonomous. That we can no longer oversight somebody whose signature is required to To release our money, hauwezi mkosoa. I am very worried about Meru County today. We all know what happened. And away from the noise, away from the hullabaloo, away from the media is when hiyo pesa hukanyagiwa. I have not had time to speak with anybody from Meru, but I hope things are okay. Because when things are not okay, our CAF ambayo tumesikia chairman akisema hapa haiongei. Hawatuambii kama watu wa Meru County wanapata nini mshahara yao. Nimesikia sisi wote tunaweza taka kuchaguliwa tena na tena. Wakati kulikuwa na shida Embu, mimi nakumbuka governor wa Embu ndiye alikuwa anapeana bursaries in wards, na hakutaki pale, hakutaki pale, anaenda ana organize, wewe ward ni wewe mwakilishi wa ward, yeye anakuja anapeana nini? Bursaries. So you will never, he was launching even toilets kwa hiyo ward. He was launching gates and small murram roads. And that is why we are saying we need autonomy and we need Ward Development Fund anchored in law so that comrades power, comrades power. So we need to be very, very independent as county assemblies. We also have another case of a county called governor akarudi, kila MCA akafanya nini? Akaenda home. Akaenda home. Our loan is 5 million. That means kama haujajipanga utatoka kwa hii nyumba ama kwa bunge na suti na viatu. And I can tell you that happened to me in 2013, 2017. Mimi nikija kuchaguliwa, hata gari yangu ilikuwa na Shylock. And it is not a joke. Because somebody had ensured that we are not empowered at all. I had no single project to show. Kwa sababu hata ile ilikuwa, saa ile huko bunge unapitisha miswada, ndio unasikia governor ana launch project wapi? Kwa ward. Ndio aambie wananchi, wewe hata hakuna mahali ulikuwa hiyo project ikifanya nini? Ukijaribu kwenda kusema, oh, hii nilifanya, naambiwa hapana, hii ni ya governor. Si hata alikuwa hapa. Wewe unakujia wapi? Na anawaambia yeye, mnaona jina yake kwa hii board kweli? Hakuna. In the last assembly, because the assemblies are not autonomous, I stayed for 2 years without a committee of the assembly. Miaka ngapi? I was impeached twice as a chairman of planning before that at the instigation of a governor. Ya kwamba ile tone naongea nayo tukifanya oversight haimfurahishi. So ako na button ya kufinya. Mtoe huyu kwa chair ama mshahara nifanye nini? Nifinye. So we need the county assemblies autonomy. We need the county assemblies. We need the WDF anchored in law. We need the WDF anchored in law. Sawa sawa. It may not look serious now because we can afford to walk here and there, especially for the first timers. You may not understand that we have less than, how many days? Alai. We count that. I make sure that I count to my people that we have about 42 months to go. Ukiondoa Christmas, uondoe siku ingine, you have about a year to do all what you want to do. And it is not a joke. If you do not stand for your welfare now, it will never happen. Nobody will do it for you. Sawa sawa. So we need the county assemblies autonomous. I am very sure, na nimekuwa nikiongea na other conveners and other people who are, that this is not political. That an MCA in Seme Ward is the same as an MCA in Waithaka Ward in Nairobi County. That an MCA in Embu is the same as an MCA in Kongowea in Mombasa. Mimi personally nilichukua jukumu la kutafuta huyo MCA alifanya campaign na punda. Sawa sawa. Comrades power. Comrades power.
Nafurahia naambiwa sauti yetu imeanza kusikika na tunapata wageni. Huh? So we are very happy. And I know hakuna kitu ya maana kama tukiwa pamoja, si ndio? We did it. If somebody remember, acha mshahara ya MCA itakuwa basic 300,000. Na nakumbuka first, I think it was 1st of March, SRC issued a circular about 4 days to elections, and they reduced that salary to 79,000 shillings. Ikikatwa ilikuwa inafika 56,000. Nakumbuka wakati huo we boycotted the assemblies and we said this cannot continue. Sawa sawa. When we say that, it is when the salary was up to 123,000 3 months later. Sawa sawa. So mimi nataka kuwajulisha ya kwamba it is possible that we can earn 49% of the county CEOs. And it is not possible that we can earn that. It is actually what we deserve. SRC has no business reducing the salaries of members of the county assemblies. Of the ones who served in 2017 to 2022, they have reduced our salaries by close to 40%. And we are saying it is not acceptable. Sawa sawa. It is not even right. Na nimesikia mwingine amesema gari ni ambulance. Mimi I've had a situation where a voter calls me na ananiambia, "Hello," wananiitaga Bishop. "Bishop, habari yako?" "Mzuri. Paka yangu ni mgonjwa, tutadu?" Then ananyamaza, mimi nitoe suluhu ya paka yake ni mgo. Na sisemi kazi yetu ni kutengeneza paka, but that is what we do. Some of us live in our wards, na sijui kama wengi wenu wanaishi hapo. Wengine wetu imebidi tutengeneze mlango ya nyuma. Wananchi wakija pale mbele na kumeumana, wewe unafanya nini? Na sio kutaka. It is very good and we have an opportunity to tell them after the 2022 elections that we are earning 86,000 shillings. Sawa sawa. Comrades power. Comrades power. Autonomy to the assemblies. Autonomy to the assemblies.
Autonomy to the assemblies.
WDF in law.
WDF.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Huyu anaitwa Mheshimiwa Bishop. Tumpigieni makofi. Kuna hadithi huko kwetu. Sasa kuna jamaa alikuwa anapoza ama kwa ile lugha ya vijana kukatia. Alikuwa anajaribu kufanya fanya hivyo. So sasa akaambiwa, sasa akakuwa ako na mrembo wake wanatembea, akitembea shingo namna hii. Akapigwa kofi na bibi yake, pa! Watunga metho kinani. Yaani, rudisha macho kwa the main agenda. Waheshimiwa, nawaambia mtoe macho nje, turudishe kwa main. Si ndio? You get the point? Nothing can distract us. What we want is solution, not stories. What we want is not theories. We are tired of theories. We don't want promises. We need action now. And if it is not now, it must be now. Mambo ni sasa, na kama si sasa, lazima ikuwe sasa. Mambo ni sasa, na kama si sasa, sharti iwe sasa. Thank you. Tunaingilia, naomba tuendelee na programu yetu, si ndio? Wale wanakuja hata nasikia wako mbali, wakuje. Oh. Kumbe walikuwa wanangojea kule, akaingilia huku. Waheshimiwa, mnangojea mahali.
Waheshimiwa wenye mko nje.
Thank you. Waambieni amekuja huku.
Mgeni mwenye tulikuwa tunangoja amekuja upande huu. Tuingie ndani.
MCAs power! Comrades power! Si ndio? No budget. MCAs power! MCAs power!
Siwasikii, mimi siwasikii. MCAs power! Mimi siwasikii. Ninawasikia?
Wakati PS anapata nafasi ya kukaa, waheshimiwa tutulie tuweze kuendelea. Tunaomba order. Order.
Kwa hivyo nataka kumwalika ni nani? Niwaeleze ni nani ambaye ameingia kwa mkutano wa ma MCAs. Asante sana, si ndio?
Niko njaa. Niko njaa.
Ambaye tulia mheshimiwa.
Niko njaa.
Ni mheshimiwa PS Devolution.
Njaa hata siezi karanga. Uwe hae shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama.
Nataka tuketi chini waheshimiwa. Order.
Maovu yakitawala, sitasimama.
Order members. Order, order.
Niko njaa hata siezi karanga.
Niwaulize swali. Tuna malalamishi ama hatuna malalamishi?
Uwe shagala bagala.
Tunajilalamikia ama kuna mahali tunapaswa kulalamikia watu?
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi,
Twende.
niko njaa hata siezi karanga. Uwe hae shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Haya, haya. Waheshimiwa, waheshimiwa tafadhali.
Ufisadi,
Waheshimiwa,
siezi karanga. Uwe hae,
Waheshimiwa, tukae chini.
niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, niko njaa hata siezi karanga.
Order.
Uwe hae shagala bagala. Niko njaa hata siezi karanga. Uwe hae shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Order members.
Niko njaa
waheshimiwa.
Order.
uwe hae shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Haya, haya.
Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufaana, niko njaa,
Honorable members, honorable members, honorable members, honorable members. Haya, order, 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 order.
niko njaa hata siezi karanga. Uwe hae shagala bagala.
Haya, let's have a seat, let's have a seat.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Asante, asante. Honorable members, tafadhali tukae chini.
Tafadhali tukae chini.
Ufisadi, ubinafsi, ukabila.
Honorable members, tafadhali tukae chini.
Hawataki
Kwa heshima. We, DJ, wachana na muziki kwanza. Honorable members. Honorable members. MCAs power. MCAs power. Honorable members, kuna vita zingine ni za akili, sio za kifua, si ndio? Nawaombeni kwa heshima, sawa? Nawapenda sana, lakini nawaombeni kwa heshima. Hii message itafikia, na nimeshukuru sana kwa na PS, hatujui nani amemtuma, si ndio? Bas, mmeongea mkasikizwa, sawa? Lakini niwakumbushe, kuna vita zingine sio za kifua, si ndio? Tukipiga kifua watatuletea GSU, sawa? Tukipiga kifua. Sawa. Honorable members, honorable members, nisikize. Honorable members, honorable members, hakuna haja, nielewe tu. Debaters, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Tusifanye hizo. Tusifanye hizo jamani. Tusifanye hizo. Kuna watu wamekuja kuharibu.
Order, order.
Tukae chini tafadhali.
Order. Nawaomba tuketi chini.
Chini.
Tuendelee na program, tusiendelee? Tuendelee na program, tusiendelee? Hawa waheshimiwa watoke hapa, wasitoke? Haya, tokeni. Tokeni hapa. Order. MCAs power. MCAs. Tokeni. I'm taking charge. Tokeni hapa. We, niwaulize. Nataka nipatie Mheshimiwa Karanja aongee, si ndio? Mheshimiwa Karanja aongee. Wengine wote watoke hapa. Mheshimiwa Karanja aongee. Wangapi wanasema Karanja aongee? Wangapi wanasema hao waheshimiwa watoke hapa? Tokeni. Mnasema Karanja aongee? Mtoto wa, tutokeni Kimosop tafadhali. Nani? Ndugu yangu toka. Tunasema mheshimiwa aongee. Si ni vizuri? Asante. Aya, naomba waheshimiwa, Mos Bishop, Bishop. Sitaki hiyo meeting hapo Kamukunji. MCAs power. Tunaendelea mbele ama hatuendelei? Tunaendelea na program, hatuendelei? Si ni vizuri?
Haya, members, MCAs power! MCAs power! Unajua, wakati tuna power haiwezi kusikizwa na mtu mdogo. You know, sisi tumekuja hapa kwa sababu, na huwezi taka damu alafu ulete kupe ati mnataka. So, sisi tunataka hivi. Kama kuna mtu ambaye anataka kuja kwa hii mkutano kwa sababu ya kusikiza sisi, must be a person who has authority. Mtu ambaye akisema amesema. Sisi hatutaki intermediary. Tumechoka. Wewe unajua CAF imekuwa ikionana na hawa watu wadogo wadogo, sisi tunaumia. Sasa, the person in charge of devolution is not the PS. Sisi ni watu wamechaguliwa. Tuletewe mtu ambaye amechaguliwa.
Rudia.
Sisi ni Wanasiasa, technocrats. We want politicians to listen to their fellow politicians. Na unajua ya kwamba sisi tulikuwa, na nimewaambia hapa, ile madharau tunafanywa ni hivyo. Can now president, because he has the one in charge of devolution. Hii mambo ya kutumiwa intermediary itatuharibu. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tuko Nairobi, president yuko hapa, na yeye alisema ni bottom up, na sisi ni bottom, na yeye yuko up, si akuje hapa. Yes. What we are saying is this. Member, sikizeni. The bottom, sikiza hapa. The bottom is meeting. The bottom is meeting. This is the meeting of the bottom. Can we now have the topmost?
Comrade Power! Mumesema hatutaki, mumesema tunataka MCA asikike direct. Mumesema mnataka kama mtawahi ongeleshwa, ambaye atawaongelesha ni mwenye anaweza toa amri na isikike. Mwenye anaweza ongea na SRC na saizi wabadilishe mambo. Mwenye anaweza ongea na KRA na akiongea nao wafanye kazi sasa. MCA wamesema hawataki kubrokiwa. MCA wamesema wamechoka. Hey! Sema hey! Na Taribo kutoka Kericho. Na waheshimiwa, sikizeni, tuko kwa program na tunaendelea kuongea kutoka kila mahali fulani, sawa?
Haya.
Si tuko pamoja? Asante. Karibu.
Haya, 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 haya. Enough is enough. Sema enough is enough.
Niko njaa hata siezi karanga.
Haya, haya, haya. Sema enough is enough. The time to do it is now. It is now or never. Sema MCAs deserves better. MCAs deserves better. Now, nitasema mambo mawili. CAF wameshindwa na kazi. Wameshindwa na kazi, hawajashindwa na kazi. Mimi naitwa Tarimbo, mimi ni MCA kutoka Kericho. Yule ambaye anajua bahali inafinya yeye kwa kiatu ndio mwenye anavaa kiatu. Nurses wa Kenya wanasimamiwa na union inaitwa Kenya National Union of Nurses, na mwenye anaongoza hao ni nurse. Walimu, Kenya National Union of Teachers inasimamia walimu, na mwenye anasimamia walimu ni mwalimu. Pilots wa Kenya, mwenye anasimamia association ya pilots ni pilot.
Ndio.
Doctors wa Kenya wako na bodi inaitwa KMPDU, na mwenye anasimamia ni daktari, kwa sababu anajua shida ya madaktari na atawakilisha madaktari. Sisi MCAs, we are on our own. Nobody has been representing us. CAF has become a club for a few individuals. And today, by the end of this meeting, tutasema ile annual subscription ya kuenda CAF tutakata leo. Tunakata leo. Ndio wacha niwapatie hesabu. Tuko na 47 counties hii Kenya, county assemblies. Na kila county assembly wanapeana 5 million annual subscription fee to CAF. 47 times 5 ni 235 million inaenda kwa CAF, club ya wakora. Ukicalculate kila mwaka ni 20 million. Have they been representing us? Have they been representing us? Enough is So leo tunakata uhusiano na CAF. CAF waende kwao. Sema ndio. Sema ndio. MCAs, we are on our own. We lost one of our MCAs in Kakamega, Mheshimiwa Stephen Maloba. Naomba tusimame kwa dakika moja kwa heshima ya ndugu yetu Mheshimiwa Maloba. Haya, asanteni sana. Has CAF ever said anything about one of our MCAs who was brutally murdered in Kakamega? Have they mentioned anything? We are on our own. Enough is. So my proposal, honorable members, I humbly request you, our unity is our strength. From County Assembly number 1 to County Assembly number 47, let us be united. Hebu tushikane mkono hivi wote. Tusimame, tusimame na tushikane mkono.
Konjata siezi karanga, uwe hae shagala bagala.
Comrades power! MCAs power! Nataka tukiwa hapo namna hiyo, tushikane hivyo hivyo. Najua kutoka leo ile vita inaanza. I assure you the first people to be fought ni chairman huyu Wambua na hii team yote. Naomba MCAs wote kutoka number 1 mpaka number 47 tusimame nyuma yao na utupatie nguvu kamili. Sawa sawa? Tunasema ndio ama namna gani? So Wambua, wewe chairman wetu na team yote, you have our undivided support, 100% support. Comrades power! Comrades power! MCAs power! Ya mwisho, ya mwisho, members of the county assemblies, muko na nguvu sana. This is not about governors. This is not about anybody, it is about us. Tuko na nguvu moja kubwa sana ya kupitisha kitu inaitwa budget. Tukisema no, nchi itasimama. Na hatutaki kutumiwa intermediaries, tunataka president mwenyewe afike hapa. Na hiyo body inaitwa SRC. Siku zenu tunazihesabu sana. Muna review salaries kukuja downwards, ilhali sheria iko very clear. You cannot review salaries coming downwards. You have got to review iende up. Ama namna gani? Enough is. So sitaki kusema mengi, tushikane mkono. Sisi kama Kericho tuko na nyinyi 100%. Asanteni sana.
Makofi kwa mheshimiwa. Nataka tuende Kirinyaga. Tumuite. Hii wakati waheshimiwa ni reaction kutoka kwa members, ndio? Na zile tunataka tujaribu kukuwa very articulate. Nasema tuko katika programu yetu, hakuna chochote kitafanya tutoke kwa program. Kuna mheshimiwa kutoka Kirinyaga, Kabianga, na tukija tushasikia mashida za watu. Nataka sasa ma action ikuwe inatoka kutoka kwa watu ki region hivi tusikie, then tutakuja tusome resolution na mikakati na the way forward. Karibu mheshimiwa.
Konjata siezi karanga.
Waheshimiwa, hamjamboni? Hamjamboni? Mimi nilisema nisiitwe mheshimiwa. Nikilipwa 86,000, nisiitwe mheshimiwa na mtu. Na hiyo niliambia our DP Rigathi, nikamwambia mimi usiniite mheshimiwa. Sorry, our DP. Hello. Ndio nasema mimi niliambia our DP Rigathi, nikamwambia asiniite mheshimiwa. Nikamwambia asiniite mheshimiwa. Nikilipwa 86,000. 86,000, mimi si mheshimiwa. Na kama mimi ni mheshimiwa, mimi ni mheshimiwa wa wana. Wako na ureto, kama unaitwa mheshimiwa, ujue wewe ni mheshimiwa wa wana.
Wewe si mheshimiwa. Ni jina unabandikwa. Si ndio? Ni jina tunabandikwa. Kenya nasema mimi kutoka Kirinyaga na tuko united kama watu wa Mount Kenya, tuna support welfare ya MCAs. Na kama wewe mwenyewe huwezi jitetea, hakuna mtu atakutetea. Hata nani? Hakuna mwenye atakutetea. Na niwaambie, si tuko na MPs? Tuko na MPs. Ni MP mgani kwenye umetoka amewahi kuongeleza kama MCA? Anasimamanga anaongea mambo ya MCA? Hakuna. Kuna ni MP mgani anasimamanga anasema mambo ya MCA? Ni senator mgani huongea anaongea mambo ya MCA? It's only us kama MCA tunaweza jiongelelea. And that's why I'm standing na niseme sisi kama waheshimiwa wa MCAs, if you don't speak out, hakuna mwenye atakuongelea. Kila mtu atakuwa anakuja kwako anakudharau. And my request is only one. Sisi kama MCAs, si, me, I can say mimi ni majority leader pale Kirinyaga County. Na tukishikana tuseme, si budget estimates zilikuja jana? Mliletewa zenu? Budget estimates zimefika bunge ama sijafika? Tuseme hakuna kuongea mambo ya budget estimate until our welfare is earned.
We must
Tulisolve. Tuseme hakuna nini? Hakuna budget.
Kwa news.
Hakuna budget until our welfare is earned. Na tuambie president, si yako hapa? Anatusikiza? Si anatusikiza? Si mwambie akuje hapa atusikie. Juu mimi nasema kitu moja. Na si ati naogopa. I am not fearing anyone. Tuko 2027 zinakuja. 2027 zinakuja. Watakuja mashinani kutuambia tuwatafutie kura. Watakufika mashinani kutuambia tuwatafutie kura. Kama watakuja, kama saa hii hawakuji, hata 2027 wasikuje. Hata 2027 wasikuje. Kama saa hii hawezi tusikiza wakati tunahitaji our needs to be heard. Hata wao wakikuja 2027 tutawaambia nyumbani. Ni very easy. Tuko 25,000 MCA, 2500 MCA, si ndio? Kila MCA aende atafute kura zake 5,000. Hizo ni kura ngapi? Yeah? Sio ni milioni, hiyo ni milioni 7. Leo tukisema huyu mama, huyu kijana wa single mother akuwe president 2027, si atakuwa? Si atakuwa? Tutamtafutia kura. Juu atatusikiza na atajua kwenye tunafanya nini. Mwenye anataka kura zetu 2027 atusikize saa hii. Kama sio hivyo, hata 2027 asituongeleshe. Si ndio? Na tushikane tuseme hiyo ndio msimamo, eh? Budget hatupitishi. Kama kwenu mnapitisha, Kirinyaga nitaongoza, hatutapitisha. Na ni kwenye kwa chair of Council of Governors. Na sisi hatuogopi. Tunasema kama masilahi yetu si saa hii, si kesho. Saa hii, juu, dakika moja tu, chair. Kuna kitu moja nataka kuambia hawa waheshimiwa. Sisi tunapitisha budget ya 2023, 2024. Kama pesa yenu itawekwa kwa hii budget, kama pesa yenu itawekwa kwa nini? Kwa hii budget, mtaambia mnangoja supplementary. Kwa hivyo hata president ajue, hata sisi tunataka kuwa considered, si ndio? Budget yake aliongeza na 500 billion. MCA leo, leo MCAs, tukilipwa 400,000 each person, hiyo budget ya national government itaafektiwa na only 6 billion. Only 6 billion. Budget yake anaongeza na 500 billion na 6 billion ya MCAs inakosa. Haiwezekani. Haiwezekani. Si ndio? Our right to be given. Si ndio? Si ni ukweli? Ni kwa hayo, tu support, mi Kirinyaga na Mount Kenya tuko pamoja.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana waheshimiwa. Najua tuko na reactions nyingi sana, lakini tunataka resolution zetu ziweze kwenda hewani saa 7 kamili. Kwa hivyo tutamuita Mheshimiwa Francis atusomee resolution zetu ndio ziende kwa hewa saa 7 kamili. Hawako hapa, wako maofisini, waweze kutuona na waweze kutusikiza. Kwa hivyo Mheshimiwa, karibu sana.
Tunaendelea mzuri.
Hamjambo waheshimiwa. So moja kwa moja, hayo mambo yote tumeweza kusema, tumeweza kutengeneza nakala hapa, na this will be our term of reference for any person, any office that will want to engage us. Na naomba wale wako pale waweze kuprojectia the document so that we can go it through together. Itachukua just like 5 minutes. Then after nimesoma hii, we'll convert the conference to a general assembly. Then we'll adopt the resolutions for the day. Ndio pia hata masaa ya lunch imeweza kufika. So naomba tuweze kuprojectiwa. Ahmed. Aya, aya, tusikize. Aya, I will read, atatufuata mahali atatupata. The Kenya Members of County Assembly Inaugural Congress, 3rd May 2023, KICC, Nairobi. Statement on strengthening devolution through strengthening of County Assembly. Introduction. The Constitution was adopted by Kenyan at referendum held on 4th of August 2010, promulgated on 27 August 2010. The Constitution changed the system of government by creating two levels of government, the national and county governments, devolving power, responsibility, and financial resources to the 47 counties of Kenya, which were conceived as units of devolved government. Article 179, sub-article 1 of the Constitution of Kenya 2010, county provides that there shall be a government for each county consisting of county assembly, the legislature, and a county executive, the executive arm. Article 185 of the Constitution provides for the legislative authority of county assemblies. Thus, one, the legislative authority of a county is vested in and exercised by its county assembly. Number two, a county assembly may make any laws that are necessary for or incidental to the effective performance of the function and exercise of the powers of the county government under the fourth schedule. Number three, a county assembly, while respecting the principle of separation of powers, may exercise oversight over the county executive committee and any other county executive organ. Number four, a county assembly may receive, approve plans and policies for A, the management and exploitation of the county resources and the Constitution of Kenya 2010 113B, the development and management of its infrastructure and institutions. It is important to note that since the onset of devolution, the county assemblies have faced a myriad of challenges that have hindered their full exercise of their mandate as provided for in the Constitution. Yet they play a critical role in ensuring accountability and service delivery across the 47 counties. Number one, our demands are five of them, and the first agenda is the issue of County Ward Equitable Development Fund. In the year 2022, the National Assembly, through Honorable Stephen Mule, MP, and Honorable Gichimu Githinji, MP, alongside others, proposed anchorage into law funds, namely National Government Constituency Development Fund, National Government Affirmative Action Fund, the Senate Oversight Fund, and the Economic Stimulant and Empowerment Fund. We propose should consider inclusion of the County Ward Equitable Development Fund to effect the principle of equity in distribution of resources across the wards, across the 47 counties. The need to anchor the Ward Development Fund in law is driven by the need to have each individual county assembly legislate on it. That out of the budget allocation to each county, there must be fund at least 20% set aside towards the ward, which should be administered directly at the ward level